Natumaini u mzima wa afya na karibu tena kwenye chaneli yangu ya ManziTalks. Leo ningependa kushare na nyie mambo 10 ambayo nimeyafahamu binafsi baada ya kufika Ulaya. Inawezekana mambo mengine unayafahamu au mengine huyafahamu, lakini mimi ningependa kushare yale ambayo mimi niliyafahamu binafsi baada ya kufika Ulaya. Kwanza nilikuja katika bara la Ulaya mnamo mwaka 2019 na tangu hapo nimekuwa nikijifunza na kutambua mambo mengi sana ambayo hapo mwanzo nilikuwa sijayafahamu vizuri. Inawezekana mengine unayajua kama nilivyosema, ila kama wewe unapenda kujifunza na kujua zaidi kuhusu mambo tofauti tofauti, basi usiache kusubscribe kwenye channel yangu ili tuweze kwenda sawa. Mimi ninaishi katika nchi ya Norway ambayo iko kaskazini sana, karibu na Arctic, kaskazini sana mwa dunia. Ninaishi pia kwenye mji ambao uko pia kaskazini mwa Norway. Kwa hiyo mambo mengi ni tofauti kabisa na kule Afrika Mashariki ambako nimetoka. Sasa katika haya mambo 10 ambayo nitayazungumzia, jambo la kwanza ambalo lilinifanya nishangae tofauti na vile ambavyo nilitegemea. Japokuwa nilikuwa nikisoma katika jiografia darasani, lakini nilikuwa sijaelewa kwa kiasi chake. Jambo la kwanza ambalo lilinishangaza ni kuhusu hali ya hewa. Huku kuna majira manne ambayo yako tofauti. Kwanza kuna winter ambayo kwa kiasi fulani ipo kwa muda mrefu zaidi. Winter kunakuwa kuna baridi na barafu. Joto mara nyingi linakuwa linashuka hadi kiasi cha minus au hasi 20. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa ni winter. Halafu majira yanayofuata ni majira ya spring ambapo sasa hapa barafu inakuwa inayeyuka na mimea inaanza kuchipuka tena. Hapo joto kidogo linaanza kupanda, labda kwenye positive 1, positive 2, 5, hiyo wakati wa spring. Hapo nazungumzia huko ninakoishi. Halafu inafuata summer ambapo kunakuwa na joto karibia miezi miwili au mitatu. Kutoka summer ambapo kunakuwa kuna joto inaweza ikafika negative, inaweza ikafika positive hata 20. Halafu inafuata kipindi cha autumn ambapo kunakuwa kuna baridi, upepo na miti sasa. Miti mingi inaanza kupukutisha majani na kuanza kuwa na rangi ya njano, mwishoni anakuwa na rangi ya brown. Alafu tena ikitoka autumn inaingia tena winter, kwa hiyo mzunguko unakuwa unaendelea hivyo hivyo. Sasa hii hali ya hewa inakufanya utumie akili kila siku ili uweze kuishi, kwa sababu hali ya hewa yani kila siku, kwa mfano katika huu mji ambao mimi ninaishi, kila siku kuna joto lake, yani kila siku inayoenda kwa Mungu haiwezi kufanana na jana. Kidogo inaweza ikatokea wakati wa summer zikafanana, lakini karibia kila siku kutakuwa kuna utofauti na jana. Kwa hiyo sasa inakufanya uweze kutumia akili sana ili uweze kupambana na hali ya hewa. Na nilipofika, hii ilinifanya kuanza kufikiria kwamba labda inawezekana kwamba wazungu wengi labda wamejikuta ni watu ambao wanatumia akili katika maisha yao ya kila siku, labda kwa sababu walijikuta katika mazingira ambayo hali ya hewa yenyewe sio rafiki. Kwa hiyo inakufanya utumie akili ili uweze kusurvive. Pia viatu, nguo, magari yanayotumika design zake ni tofauti kabisa na Tanzania. Hata vile ambavyo nyumba zinajengwa, nyumba nyingi zinajengwa kwa kutumia mbao, na sana sana design zinaangalia kwamba nyumba iweze kutunza joto. Hiyo ndo jambo la kwanza kabisa. Je, hata unapotafuta nyumba ya kupanga au kununua, lazima uangalie hii nyumba inatunza joto au hapana. Kwa hiyo ni katika upande wa hali ya hewa ndo mambo ambayo kwa upande wangu mimi niliyajua na kuona uhalisia wake baada ya kufika nchi ya Norway. Jambo la pili ni wanyama ambao wanabadilika rangi ya manyoya wakati wa majira ya barafu na wakati wa majira ya joto. Kwa hiyo wakati wa majira ya barafu ambapo kunakuwa kuna snow nyingi imeshuka, unakuta kwamba wanyama wengi sana ambao wanapatikana pamoja na ndege ambao wanapatikana huku kaskazini mwa Norway ni kwamba wanabadilisha rangi ya manyoya yao kwenda rangi nyeupe wakati wa barafu, ambapo kwa sababu ya snow, ili kuweza kufanana na barafu iliyoko. Yaani ili iweze kulingana na rangi ya ardhi ambayo iliyoko wakati huo. Kwa hiyo sasa mimi wakati ule Nilipokuwa Tanzania nilikuwa nikizani tu ni wanyama ambao kama kinyonga ambaye anabadilika kulingana na mazingira yake. Nilikuwa sifikiri kama hawa sungura mwitu au hawa wanyama wengine, hata ndege pia, kwamba hata ndege pia ana uwezo wa kubadilika rangi ya manyoya yake aweze kufanana na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo wakati wa joto wanyama wengi wanakuwa na rangi ya brown kwa sababu ardhi inakuwa tu ina udongo, ina rangi ya udongo wa kawaida kama rangi ya udongo. Kwa hiyo mnyama yule yule ambaye labda ulimuona wakati wa barafu, ukimuona wakati wa joto unaweza ukashangaa, ukafikiri sio yule yule tena kwa sababu amebadilika rangi. Kwa hiyo kama hapa tunavyoona kuna hawa wanyama ambao wanabadilika rangi wakati wa joto, barafu imeshayeyuka, wanakuwa na rangi nyingine ili kuweza kufanana na mazingira yao, na hii inawasaidia kuweza kujificha. Wale wanaowinda wanaweza kuwinda kwa urahisi na wengine wanaowindwa ili wasiweze kuwindwa kiurahisi. Kwa hiyo ni mambo ya biolojia ambayo yalinifanya kwamba kuona, yani ni kitu ambacho kwa upande wangu nimeona kipo, yani nimekipenda sana kwa sababu inanifanya kuona kwamba jinsi gani wanyama na viumbe hai vyote vinavyojaribu kulingana, kufanana na mazingira ili tu kuweza kusurvive. Kwa sasa nikaanza kufikiria kwamba inawezekana pia hata rangi zetu binadamu na rangi za nywele na texture ya nywele pia inalingana kutokana na mazingira yaliyopo. Kwa mfano nchi ambazo zinapatikana katika ukanda wa joto kama tropical areas, unakuta ngozi za watu na texture ni tofauti na nchi ambazo watu ngozi zao ni nchi zao ni za baridi. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya vitu ikaanza kunifikirisha kwamba inawezekana ndivyo ilivyo, lakini haya mambo ni ya kisayansi. Kwa wanasayansi wao ndo watakuwa wanajua zaidi. Namba tatu au jambo la tatu ambalo lilinishangaza na kwa kweli ninalipenda ni mwanga tofauti tofauti ambao unatokea angani wakati wa majira ya baridi, yani winter. Huu mwanga unaitwa Aurora au Northern Lights, na inapendeza sana. Wakati wa winter kunakuwa kuna rangi tofauti tofauti ambazo zinatokea angani. Na siku moja mtu kama ukijaliwa kuja nchi kama hizi au hata ukianza kuzifuatilia katika channel kama National Geography au BBC, zile ambazo zinadili na mazingira na wanyama, unaweza ukashangazwa na jinsi gani dunia ambavyo ilivyo na mambo ambayo hujawahi kuyafikiria, basi unaweza ukaona. Na kama hapo unavyoona hizi rangi, mimi yani nashangaa, inanifanya nishangae uumbaji wa Mungu, na kwangu ninakuwa ninafurahi sana nikiziona hizi rangi kwa sababu inanishangaza. Jambo la nne ambalo nilifahamu ni giza masaa 24 wakati wa majira ya baridi, yani winter, na jua masaa 24 wakati wa majira ya joto. Sasa hii ndo ilinifanya nichanganyikiwe zaidi kwa sababu mimi nilipokuja huku nilikuja wakati wa autumn kuelekea winter. Kwa hiyo winter ilipofika ni kwamba kukawa kuna giza muda wote. Kwa hiyo kunakuwa kuna giza masaa 24. Mwanga tu ulioko ni mwanga wa taa za barabarani na majumbani, ila ule mwanga wa asili wa jua hakuna. Kwa hiyo muda wote yani mnaenda kazini mnarudi ni giza wakati wa winter, ila tu inakuwa inasaidia kwa sababu barafu kama imeshuka, maana yake ni kwamba kunakuwa na ile weupe wa barafu, kwa hiyo inasaidia kidogo kupunguza giza. Lakini kama mwaka ambao ikitokea barafu haijashuka kwa wakati ule mwezi wa 12 sana sana, basi kunakuwa kuna giza ambalo ni kubwa sana. Kuanzia wakati wa spring kwenda summer hapo unakuta kunakuwa kuna jua sana sana. Sasa ikifika summer ni masaa 24. Jua, yani jua liko halizami, linakuwepo masaa 24. Ni kama tu inalipizia wakati ule wa giza na wakati wa mwanga. Kwa hiyo sasa muda wote kunakuwa kuna jua masaa yote. Sasa cha msingi hapo ni kununua mapazia meusi. Lazima nyumba yote lazima una mapazia meusi ili kuweza kulala, kwa sababu usipokuwa na mapazia meusi manake mwanga muda wote unakuwepo ndani. Na unakuta muda huu wakati wa majira ya joto watu wanakuwepo tu wanacheza nje, hata watoto, hata usiku kabisa, kwa sababu ni usiku lakini si usiku wa giza, ni kunakuwa kuna mwanga. Jambo la tano Ni mfumo wa elimu ambao uko tofauti na Tanzania. Kwa kweli, jambo ambalo kwanza ambalo lilinishangaza na nililipenda kuhusiana na mfumo wa elimu ni kwamba kwenye shule ya msingi huko anaita trini. Kwa hiyo kutoka trini ya kwanza mpaka trini ya saba kunakuwa hakuna marks, ila tu mtoto anajengewa uwezo wa kuweza kujitegemea yeye mwenyewe, na pia wanakuwa wanafanya homework kwa sana, lakini pia mwalimu anaangalia tu maendeleo ya mtoto na kumpa kama feedback, lakini sio kwamba anatoa marks ile ya kuonyesha fulani amekuwa wa kwanza, fulani amekuwa wa mwisho, huyu amepata 100, amepata ngapi. Hiyo hakuna kabisa. Ila akianza kwenda kwenye sekondari, sekondari ya kwanza na ya pili, sasa hapo ndo kunakuwa kuna marks kidogo, lakini nazo sio kitu cha msingi sana, yaani sio kipaumbele sana. Na pia elimu nyingi ni za ufundi, yaani watu wakimaliza tu ile sekondari ya pili, yani tuseme form 4 ya huko naweza nikailinganisha, mtu anaingia tu katika ufundi. Kwa hiyo anasoma, wengi wanachagua kwenda ufundi. Kwa hiyo katika kule ufundi ataenda kusomea ufundi, kama anasoma unesi, kama anasoma kunakuwa kuna mifumo, kunakuwa kuna professional mbalimbali ambazo mtu anaweza akasoma, na akimaliza hapo basi anaweza akaanza kufanya kazi. Na ni wachache sana ambao wanaenda chuo kikuu, kwa sababu hadi unaenda chuo kikuu maanake kuna sababu. Sana sana unataka kuwa dokta, unatakiwa kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo sasa watoto wakifika miaka 16 wanaruhusiwa kuanza kufanya kazi za hapa na pale, na wakati huo of course ndio mtu unaruhusiwa kuwa na girlfriend au kuwa na boyfriend ukiwa tu na miaka 16. Jambo la sita ambalo nimejifunza katika hii nchi ya Norway, inawezekana sio sawa, sio mabara yote, amini sio nchi zote za Ulaya ziko hivyo, kwa sababu hapa mimi sana nazungumzia nchi ambayo nipo Norway. Ustawi wa jamii pamoja na familia. Yaani serikali inajali sana kuhusu familia na jamii yake kwa ujumla. Kwa mfano mtu akipoteza kazi, basi mtu ataanza kulipwa na serikali. Yaani utakaa nyumbani utalipwa na serikali kwa muda fulani, huku serikali ikikusaidia ukishirikiana na serikali katika kutafuta kazi nyingine. Kwa mfano tu ghafla pap umepoteza kazi, basi unakuwa serikali inaweza kukusaidia kupata hela ambayo inalingana karibia na ile mshahara wako uliokuwa ukiupata katika kazi yako iliyopita, na baada ya mwaka unatakiwa au miaka miwili unatakiwa uwe umeshapata kazi, kwa hiyo wanakusaidia. Kwa mfano pia kama wewe ni mama ukijifungua afu hauna kazi ya kudumu, basi kuna hela unapewa na serikali ambayo itakuwezesha wakati malezi, kununua nguo za mtoto, kufanya mahitaji mbalimbali ya mtoto na kusaidia familia kwa ujumla, basi serikali inakupa kitita cha pesa. Pia kila mtoto ambaye yuko chini ya miaka 16 au 18 nafikiri, anakuwa anapewa hela kila mwezi. Serikali inakuwa inampa hela yake ya matumizi tangu kuzaliwa kwake hadi kufikia hiyo miaka. Kwa hiyo unakuta watoto wengi wazazi wao wanawatunzia kwenye akaunti zao hizo hela. Kwa hiyo akifika hiyo miaka ya kujitegemea, basi anaweza akazichukua hela zake. Unakuta mtoto ana hela nyingi tu akishafika muda huo. Kwa hiyo sasa, na ukilazwa hospitali, serikali inakusaidia yale nini gharama za hospitali. Kwa mfano umelazwa, kwenda kwa daktari kuna hela kidogo utatakiwa kulipa, na kila mkazi lazima awe na daktari wake. Ukifika tu kama wewe una kibali cha kuishi Norway, lazima unapewa daktari wako. Ila sasa kila mfanyakazi ni lazima kulipa kodi. Yaani kodi ndio msingi wa mambo yote. Kwa hiyo kodi ni lazima kwa kila mtu. Jambo la saba ni asilimia ndogo sana ya ardhi huku inalimwa. Yaani geographic, mazingira yake ya kijiografia ni tofauti sana na nchi kama Tanzania, kwa sababu huku sehemu kubwa unakuta kuna miamba. Kwa hiyo sehemu kubwa sio sehemu ambayo unaweza, ni karibia 3% tu ya nchi nzima ndo unakuta kwamba ndo inaweza kulimwa. Kwa hiyo sasa si sehemu kubwa sana ambayo unaweza kulima, pia ukijumlisha hali ya hewa, kwa sababu hali ya hewa kila siku inabadilika. Kwa hiyo inabidi kulima mazao ya muda mfupi kama viazi, ndio unaweza ukalima karoti, unaweza ukalima mazao ambayo kidogo yanakaa kwa yana nani, yana unaweza ukayavuna kwa muda mfupi. Lakini uchumi mkubwa unategemea mafuta pamoja na gesi Pia wanavua samaki, na huku kuvua samaki kila mtu anaruhusiwa kuvua samaki. Kama tu wewe una ndoano na unajua kuvua samaki, basi unaweza ukaenda ukavua samaki kwa ajili ya kupata kitoweo. Kama tu una uwezo wa kuvua, hamna sheria inayokataza mtu kuvua samaki. Jambo la nane ni malezi ya mtoto ni tofauti kabisa na Tanzania. Kwa mfano, mtoto anajengewa uwezo wa kufanya maamuzi tangu akiwa mdogo na anatakiwa kupewa nafasi ya kusikilizwa. Na haki za mtoto, yani haki za watoto, yani zinazingatia, yani watoto ndo jambo, yani huku ndo habari ya mjini watoto. Kwa hiyo watoto wana haki sana, na hauruhusiwi kutumia nguvu kumlea mtoto wala kumpiga. Na ikijulikana kwamba wewe unatumia nguvu au unawapiga watoto, basi serikali inakunyang'anya watoto na kukusaidia kulea. Kwa hiyo utanyang'anywa watoto, utabaki una watoto, watoto wako watalelewa na serikali hadi hapo nyumba yako itakapokuwa salama, watakapoona sasa ni mtoto anaweza akarudi nyumbani kuishi. Jambo la tisa ni kwamba huku watu, yani utamaduni ni kwamba kila mtu anajali mambo yake. Yani huku hamna mambo ya kuingiliana, umbea, au kushauri shauri mtu angefanya hivi, ungefanya hivi. Yani huko kila mtu, yani ni kila mtu ni yeye mwenyewe anafanya maamuzi. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wa kuishi anavyopenda, ili mradi hawezi kuvunja sheria. Hata mzazi hana haki ya kumpangia mtoto maisha. Na kwa mfano pia ukiingia kwenye basi sasa, basi labda unasafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwenye basi pale unakuta kuna siti za upande unakaa watu wawili wawili. Lakini sasa ukikuta siti hiyo sehemu imeshakaliwa, siti moja imekaliwa na mtu, basi wewe nenda katafute siti yako mwenyewe pia ya kwako ambapo pembeni hamna mtu. Na ikitokea sasa basi limejaa na unatakiwa kukaa karibu na mtu, hamna eti kuanza kumwangalia sana mtu, kumuongelesha, kumfanya nini. Wengine wanatumia huo muda kukaa kwenye basi kutafakari mambo yao, kusoma vitabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ni kama utamaduni ni kwamba kila mtu yani anajali, yani anapewa uhuru wake, yani hutakiwi kumuingilia mtu mambo yake hata kama ni jirani, yani hutakiwi kumuingilia. Lakini sasa kwa mfano kama mtu akiona labda kwenye nyumba watu wanagombana, hata kama tu alikuwa anapita mtaani anaona watu wanagombana, wanampiga mtoto, basi mtu anaweza akapiga simu polisi akaripoti nyumba fulani kuna ugomvi, polisi nendeni, afu yeye akaendelea na safari zake. Kwa hata unaweza ukashangaa polisi wamekuja nyumbani kwako, lakini wewe hata hujui ni nani ambaye amekuchongea polisi, huwezi ukajua. Yaani huku au hata labda mtu anampiga mke wake au mke anampiga mume wake au gomvi, makelele, unashangaa tu polisi wako mlangoni. Kwa hiyo ndo mambo kama hayo. Lakini kwenye kuingiliana ile direct mtu mambo yake, hiyo hairuhusiwi kabisa. Jambo la 10, na japokuwa ni leo ndo jambo la mwisho, kuna mambo mengine zaidi, lakini jambo la 10 ambalo mimi nilijifunza na nililipenda ni kwamba standard ya maisha inafanana karibia kwa watu wote. Yaani kwa mfano masuala ya umeme, masuala ya maji, yaani hayo, yaani kila nyumba yani iko hivyo, sio kwamba kuna nyumba hazina umeme, yani kila mtu, yani hiyo ndo standard ya maisha yani. Yaani hiyo ni basic need, na umeme uko haukatiki, labda itokee yani labda upepo mkali, yani iwe ni shida na itakuwa ni habari ya mjini, ndio unakuta umeme umekatika. Maji ya bomba ni safi, unaweza ukanywa maji tu moja kwa moja kwenye bomba, hamna haja kuchemsha maji. Pia kuna barabara karibia katika kila mtaa kunakuwa kuna barabara. Yaani ni kote, yaani ni kama ndo standard ya maisha. Afu elimu ni bure, afu unakuta karibia kila nyumba, kila mtu anatumia mashine za kufulia, mashine za kuoshea vyombo na vitu kama hivyo. Ni yaani karibia ni standard kwa kila mtu, yaani kila nyumba unakuta kunakuwa kuna hiyo standard. Kwa hiyo hamna ile social classes au yale madaraja ya tajiri na maskini, hizo hautoziona sana. Labda mtatofautiana kwamba utakuta yule ana boti, huyu hana boti, au mtatofautiana kwenye vitu vidogo sana, lakini kwenye vitu ambavyo ni vya msingi vya kila siku unakuta kila mtu anavyo. Kwa hiyo sasa kwa leo ndo haya mambo ambayo nimependa kushirikiana na nyie. Usikose kuangalia video zangu zinazofuata kuhusu tamaduni zingine za huku Norway, na labda kama una swali, mtu kama unataka kuja huku mambo ya kuyajua kabla hujaja nchi za Scandinavia, Na kama una maoni yoyote usiache kuniandikia hapo chini kwenye sehemu ya comment, na uniambie unaonaje au unafikiria nini kuhusu watoto shule ya msingi kutopewa maksi. Mi binafsi yangu ninaupenda utaratibu huu kwa sababu inaondoa ile competition, ule ushindani usiokuwa wa lazima, kwa sababu ule ushindani ambao watoto wanajengewa wakati wa udogo unakuta tunaendelea nao hata tunafika chuo kikuu na katika maisha yetu ya mtaani tunaishi kwa kushindana, ni kwa sababu tumejengewa tangu utotoni. Basi asante sana kwa kuangalia video yangu, usikose kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Asante sana.